Zaburi 119 kuanzia mstari wa 9.
Ha?
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako.
Ha? Ha?
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta.
Ha?
Usiniache nipotee mbali.
Kwa moyo wangu wote.
Yes.
Huyu anaongea hapa sio kibarua.
The one who is speaking here is not a day labor.
Huyu anaongea hapa ni mfalme.
The one who is speaking here, he is the king.
Wewe unasema mimi nina kazi nyingi siwezi kutafakari neno.
You are saying, I have many jobs, I cannot meditate.
Huyu ni mfalme.
This one is the king.
Soma.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta.
Ha?
Usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Ha?
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi.
E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako.
Ha? Ha? Ha?
Kwa midomo yangu nimesimulia hukumu zote za kinywa chako.
Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Kwa midomo yangu.
Yes.
Hiyo inaitwa kushuhudia
That is called testifying with your lips.
kwa midomo yako. Endelea pale.
Nimeifurahia njia ya shuhuda zako.
Nafurahia njia. Rudia tena.
Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi.
Ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali nyingi. Rudia hilo neno. Wengi anajua wanafurahia mali zao, wanafurahia
Nimeifurahia. Yes.
They are rejoice in their worth, getting worth.
kupata mali. Daudi anasema nimefurahia njia ya shuhuda zako, ya neno lako, kana kwamba ni mali nyingi.
But David says, I have delighted, I am delighted in your ways as if I'm all riches.
Yes.
Furahia neno la Mungu kama vile umepata mali nyingi.
Rejoice in the word of God, like of God all riches.
Kila kitu kitakufurahia.
Everything will be rejoicing.
Mshike yako mwambie usisahau neno la Mungu.
Hold your neighbor, tell your neighbor, do not forget the word of God.
Bora usahau kuvaa viatu, lakini usisahau neno la Mungu.
Better forget wearing shoes, but never forget the word of God.
Mwambie bora usahau kwenda kunyoa saluni,
Better forget go and shave in saloon.
bora usahau kwenda kutengeneza nywele, lakini usisahau neno la Mungu.
Better forget about go and plait your hair, but never forget the word of God.
Bora usahau ahadi yako na mchumba wako ya kwenda kutembea Mlimani City, lakini usisahau neno la Mungu.
Better forget your promise and your fiancé of going to visit Mlimani City, but never forget the word of God.
Unatafakari nini usiku na mchana?
What are you meditating day and night?
Unatafakari nini popote ulipo?
What do you meditate wherever you are?
Neno la Mungu liwe sehemu ya kwanza.
The word of God. Let be part.
Watu wakuu, watu wakuu, anasema walikaa wananisengenya, wananinena, lakini mimi sihitaji kuzungumza wanayoninena, mimi nitatafakari shuhuda zako.
Prince, Prince. He says they said, and they were speaking behind my back. They were talking behind my back. But I don't need to speak what they are talking about me. I will meditate on your testimonies.
Wakati watu wanakusema wewe sema shuhuda za Mungu.
While people are speaking about you, just speak the testimony.
Watu wanakusengenya, wewe sema shuhuda za Mungu.
When people are speaking behind your back, when people are talking bad behind you, just speak the testimony of God.
Watu wanakusema vibaya, wewe sema shuhuda za Mungu. Huna haja ya kujibishana nao.
You don't have time to communicate, to argue with them.
Unapoteza kitu.
You lose something.
Watu wote wanaokwenda kinyume na wewe wanavuta kutafakari kwako ili utoke kwenye mito ya maji uanze kutafakari ujinga.
All people who goes against you, they are drawing your meditation so that you may come out from the rivers of and start to meditate nonsense.